Atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa kuwa
So unaona amechumlisha mpaka Elisabeti
Jamaa yake sasa
aliyekuwa tasa ameweka humo ndani. Ehe. So Elisabeti naye alikuwa hawezi shika mimba, si ni kweli?
alikuwa hata mzee mzee
Yeye alikuwa hata mnaita menopause. Naye Mariamu naye bikira ambaye hana mume. Sasa mbeleni anasemaje sasa? Ehe.
anasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Yeah. Ehe. So story ilikuwa kwa anaambiwa na aliyekuwa na shaka kwamba itawezekanaje, si ni kweli?
Mariamu.
So anaambiwa kwa Mungu inawezekana wewe kufanyaje? Kupata mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ehe. Bila mwanaume. Maana anauliza mimi ni bikira, sina mume, soko takuwaje?
I think ndio sababu anampea mfano Elizabeth. Kama Elizabeth amepita menopause, naye ni mzee, alikuwa tasa, amepata mimba, sembuse wewe
Yeah. Mpaka anamchengea imani kutokea kwa mwingine, amini kama huyu alikuwa tasa na amepata, kwani wewe kutakuwaje? Haya, 13:8 Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, iwe kwangu kama iliyosemwa. Kisha malaika akaondoka akaenda.
sasa.
Story imeisha.
Eh.
So jibu limetoka wapi? Liko kwa muktadha. Tumesoma mbele tukarudi, tumesoma nyuma. So lakini malaika akajibu, kwa Mungu yote yawezekana, mambo yote. Kwa hiyo ni mambo yote kuhusu nini? Maswali yako juu ya jinsi wewe. Maana alikuwa nini? Bikira na bila kujua mwanaume, lakini anaambiwa yote yawezekana kwa yeye kupata mimba hata kama hana mume. Si ni kweli?
Soma hapo mbele,
Hebu tusomee kwa pale tuone.
tayari ameshapata mimba. Soma verse 40.
42
Kuanzia 41.
41. Ikiwa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake, Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu. We. Akapasa sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Ni after kupokea kuamini neno la malaika, kupokea mimba immediately.
So Elisabeti anakonfirm tu kile ambacho malaika alifanyaje? Alikuwa amemwambia. Ana confirm kabisa. So malaika anamwambia bila wewe kujua mwanaume au wewe ukiwa bikira, bado inawezekana ukakute, bado inawezekana yeye kufanyaje? Kupata mimba ya kubeba mtoto ambaye ametokana na nani? Na Mungu. Haleluya. So number 37, si kauli ya wasi ambayo inaweza kutumika kwa vyovyote vile na kwa mambo yote, kwa sababu kulikuwa na kusudi ambalo aya hiyo ilitumiwa katika muktadha wake. Haleluya. So hiyo haya itumiki kwa, ndio tukasema usije hapo kaambia watu kwa sababu unawatia moyo, unawaambia yote inawezekana, tuvumilia tu, baki katika maandiko. Kwa kujaribu kutafsiri nje ya muktadha wake kutakuongoza kwenye kutoa tafsiri yako mwenyewe kwa haya hiyo. Haleluya. Hivi ndivyo wengi hufanya wanapotafsiri mstari wa Biblia. Wanafanyaje? Wanatoka nje ya muktadha, alafu wanapata maana yao tofauti. Kama Wakolosai 2:8. Ukisoma hakuna, angalieni mtu asiwateke.
Asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Ukisoma huo mstari ukatafuta akilini unaingisha yako. Lakini ukitaka maana si amesema angalieni mtu asiyofanya mateka kwa elimu. So hoja kuu hapo ni elimu, si ni kweli? So ukitaka kujua ni elimu gani, unafaa utafuta akilini. Si yiko tu kwenye muktadha. So tafuta kwenye muktadha utapata ni elimu gani ambayo Paulo alizungumzia. Alafu utakuwa umepona. Haleluya. Kwa hiyo mstari huo haumaanishi kwamba Mungu haweza kufanya mambo yote. Mstari huo haumaanishi Mungu anaweza kufanya mambo, lakini kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote kuhusu maswali ya Mariamu yanayoonekana kutowezekana. Haleluya. Hivyo ndio imekaa. Je, Mungu aweza kufanya mambo yote? Inawezekana mtu akauliza maswali, si kweli? Maana mtu akikwambia Mungu anaweza kufanya mambo yote, unaweza ukamuuliza maswali, kweli? Kivipi? Nitajie kwa mambo yote yale. So ni vyema kuacha maandiko yazungumze yenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
Kama umesoma Biblia na umeshindwa kupata tafsiri kutoka kwa maandiko, usiweke akili. Tafuta yule ambaye ana ujuzi katika ufunuo wa neno la Mungu. Atakutafsiria bila kung'ang'ana na utapata tafsiri iliyo sahihi na utakuwa umepona. Tukimalizia Tito 1:2, mtu anisomee.
Tito 1:2. Nasema katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliwaahidi tangu milele.
Aliahidi kabla
Aliahidi tangu milele.
Tangu milele. Tangu milele. Maana yake aliahidi kabla ya ulimwengu kuanza. Ni aliahidi tangu milele.
Ya Kizungu inasema, in the hope of eternal life, which God cannot lie, promised before the world began.
Exactly. Yeah, kabla ya nini?
Ulimwengu kuanza.
Kabla ya ulimwengu kuanza. So Mungu hawezi kufanya nini? Mungu hawezi kufanya nini?
Hawezi kudanganya.
So ukienda kwa maandiko uone kwamba mtu amekusomea mahali na anasema Mungu anaweza kutanganya, utakubaliana?
Bana.
Lakini ngoja nikuulize swali. Anasema Mungu hawezi sema uongo, si ni kweli? Maana hawezi tanganya. Tunaweza tukasimama na mstari mmoja. Nataka tutafute ushahidi, si kweli? Maana kama mtu atakuja aseme nao Mungu anaweza kutanganya, kwa nini usisimame na kamstari kamoja? Kwani hakuna mistari mingine? Haleluya. So tunaweza tukatafuta kwenye Biblia. Tunaweza tukatafuta kwenye Biblia, je, kweli huyu Mungu anaweza kutanganya ama anaweza ama hawezi? Hesabu 23:19 tusomewe. Hesabu Numbers chapter 23:19.
Nasema Mungu si mtu aseme uongo, wala uongo.
Yeah, Mungu si mtu aseme So Paulo ndiye ameandikia Tito. Hiyo ni barua ya Paulo kwa Tito. So Paulo anamwambia Tito kwamba kwa tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiweze kusema. So Mungu hawezi kusema uongo kwa kutokana na tumaini la nini? Kwa tumaini la uzima wa. So Mungu aliahidi kutoka mwanzo, aliahidi nini?
Sima wa milele.
Uzima. So hawezi fika mahali akafanyaje?
Akachange.
Akachange. Maanake kama alisema kuhusu uzima wa milele, hakusema nini? Hawezi sema uongo. Tusimshtauti Mungu kwamba alitanganya. Mungu aliposema kuhusu habari ya uzima wa milele tangu kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, maana ilikuwa ni wazo lake, maanake yeye si muongo akatanganya. So mtu si mtu aseme nini?
Ehe, alafu wala
Si mwanadamu.
Wala si mwanadamu ajute.
Ehe.
Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza.
Ehe. So
Kwa hivyo Mungu hajuti.
very good.
Ile kwa hivyo ile Genesis wanatudanganya.
Mungu hatanganyi wala haju. Sasa tunaweza tukasema Mungu hatanganyi na hatubu wala hajuti. Haleluya. Mungu hatanganyi na hatubu wala hajuti. Haleluya.
Soma mahali Genesis. Sasa Mungu akajuta kwa kuwa alimuumba mwanadamu.
Si kuna mahali inasema Mungu akajuta kwa sababu alimuumba. Sasa ndio sababu tukasomewa Danieli, kuna section mbili tuli, maana watu wanatuambia Shadrach walisema hivi. Tuliambiwa Shadrach, tulihubiriwa Shadrach alisema Nebukadneza, ututupe kwa moto,
Wala usitutu.
Mungu atatuokoa. Na Mungu hata kama hatatuokoa bado atuabudu sanamu.
Tutabu.
Tunaona hii ni vice versa. So which means ukisoma Genesis mahali inasema Mungu akajuta kwa sababu alimuumba. Ukisoma kwa makini hakuwa na maana Mungu aliregret ni kwa nini alimuumba.
Mwanadamu.
So kama Mungu aliregret kwa nini alimuumba mwanadamu, ina maana Mungu aliamuka tu paikimi. Yaani mtu anasema yani hata yani uliamuka tu na maruirui ya kwako ukasutukianga tu umemuumbanga maji. Mpaka ukafika mahali ukasema kai ningelijua. Lakini maandiko kutoka mwanzo, Mungu mpango wake ulikuwaje?
Uko
Wokovu. So wokovu ulikuwa unaenda kwa miti, kwa ng'ombe. So tangu mwanzo Mungu alikusudia kae wapi?
Ndani ya
Ndani ya mwanadamu.
Tafsiri kamili, the original inasema Mungu alihurumia watu waliowaumba.
Mungu alihurumia watu walio
Waumba kwa sababu walikuwa wamefanya machafuko hivi.
kwa sababu walikuwa wamefanya machafuko. Si kwamba Mungu alijuta. Yaani kama kuambia mtoto wako, ninajuta ni kwa nini nilikuzaa. Huyo mtoto atakushangaa sana. Mama, mama, umesemaje?
Hapo umeleta picha mzuri, maana hizo huruma ndio zinafanya Mungu anakuja kukupa.
Yeah.
Maana kama angejuta angekufa kwa ajili ya lakini kwa sababu alikuwa na huruma ampush mpaka akakuja akafanyika mtu.
Alafu yeah. So ukisikia Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia wacha niwaangamize hawa watu, tayari question mark. Inahitaji usome kwa makini. Je, Mungu anaweza kuangamiza watu? Mpaka watu wanasema Nuhu, wakati wa Nuhu Mungu aliangamiza, wakati wa Sodoma na Gomora Mungu akafanyaje?
Shusha moto.
Akashusha moto. Ujue shida, ndugu hajaokoka mfano, na Mungu amesema hivi, ukitaka msaada kwangu nimeufunga ndani ya mwanangu ama ndani ya Injili. Nje ya hapo hakuna.
Msaada.
So nataka ona tuangalie hapa, niseme hivi Mungu amesema hivi, mfano mkono wake unaweza ingia huku kwa mic ukatokea huku ukakuokoa. So wewe unahitaji kuamini nini? Mic. Ukiamini mic, mkono wa Mungu unafanyaje? Unakuokoa. Na Mungu anapeana mfano. Mungu akasema nje ya wewe, nje ya hii mic siwezi okoa. So mkono wangu utakuwa mfupi wa kukuokoa kwa sababu hakuna mic, lakini ndani ya mic mkono ni mrefu kweli kweli, yaani nakuokoa.
Kuna maiki.
Sasa wewe, Yesu Mungu amefunga wokovu ndani ya mwanawe ambaye ni nani? Kristo. Na Kristo ni Injili, eh? Si Paulo anasema Romans chapter 1:16, eh? Romans chapter 1:16 anasema kwamba sitaionea haya Injili maana ni uweza wa nani? Wa Mungu ambao una uokoao uletao wokovu.
Uletao wokovu.
Sasa uweza wa Mungu umefungwa wapi? Ndani ya Kristo ama ndani ya Injili, eh?
Kristo.
So nje ya Injili Usipoamini Injili, Mungu anasema wasi wazi kwamba hana njia yeyote ambaye anaweza akakuokoa wewe. Yani kama anatamani akuokoe, lakini penye ameweka msaada umekataa. Sasa wewe ukienda kuangamia, Mungu anaumia, anakusii kwamba tafadhali kimbilia Injili, njoo, naona unaenda kuangamia, kuja kwa Injili. Ukiamini tu Injili, pap, msaada umeshapata. Lakini wewe umefanyaje? Unaikimbia Injili. Maana ukikataa Injili, maana kwenye Injili niko hapo nitakuokoa. Nje ya Injili adui yako tayari kufanyaje?
Kuangamiza.
Sasa watu walioangamia wakati ule, wakati wa Nuhu, Mungu ametuma nini?
Nuhu.
Mungu ona, maandiko yanasema na tamaa inafanya nini? Tamaa inasaa nini? Dhambi. Tamaa ikishakuwa ndani ya mtu, ikishakomaa inasaa nini?
Dhambi.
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 Ikisha dhambi alafu so watu wa Nuhu kilianzia wapi?
Azaa mauti.
Kwenye mioyo yao. Tamaa ikawapelekea wakatenda, yani wakaingia kwenye dhambi. So kwa sababu dhambi iko, mauti iko, si ni kweli? Kama mauti iko, sasa Mungu akaona dhambi inakomaa. Dhambi ikikomaa, mauti itawafyeka wote. Nifanyeje niwaokoe hao wanadamu? Akatuma nini?
Nuhu.
Mjumbe. Anaitwa nani?
Nuhu.
Nuhu. Nuhu akaanza kuwahubiria Injili miaka 120. Akiambia watu wafanyeje? Watubu, wamwamini nani? Mungu. Kwa sababu Mungu amemwonyesha dhambi zetu zinaleta nini?
Mauti.
Karika, inaleta mauti. Na mauti yake ilikuwa itaingia kwa karika ile flat. Sasa ona, Mungu anapambana huku na huku. Oh. Nuhu, enda mbio, enda mbio. Naona karika inakuja, namuonyesha karika inakuja, watu watakufa. Waambie haraka wabadilishe mtazamo wao, waniamini mimi, maana mimi ndio nimebeba wokovu. Nuhu akahubiri, jamaa wanasema Nuhu wewe jipangange mwenyewe na ujinga wa kwako, wewe enda huko kabisa. Mungu anasema jameni, jameni. Nuhu analia, watu wa Mungu, njooni, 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 naona karika inakuja. Wewe na karika yako, karika inaweza kuja wewe na akili nzuri. Haya maji ya karika, maji ikija, sitapanda juu ya mti, itafika kwa mlima nikikaa, hiyo maji ina uwezo wa kufika huko.
Ama kwa mlima.
Bwana, huu ujanja wa kwako wa kutafuta kula hela, jipange mwenyewe. Kama una njaa, sema tu na Nuhu akajaribu akahubiri miaka 120. Hebu miaka 120, hebu sema miaka 120.
Miaka 120.
Nuhu alipata watu wangapi? Wanane. Hata wanane ni wa nyumbani.
Wake.
So wewe pastor umemaliza tu miaka 2, haujakuwa na watu wengi, unaacha huduma kwa sababu watu hawakuji. Nuhu miaka 120, watu 8 ndio waliamini peke yao.
Na ni wake. Ni wa kwake.
Na tena ni wengine watu wakafanyaje?
Wakataa.
Sasa Mungu kwa sababu hana njia nyingine, ikabidi sasa Nuhu ameingia safinani, imefungwa, karika ikakuja. So kilichosababisha karika ni nini?
Dhambi.
Dhambi za wanadamu. So mauti ikafanyaje? Ikawalamba
Na ile kuingia safinani ni typology kwamba Nuhu akaingia kwa imani, wakaokolewa kwa imani.
ya.
Wakaanza wakati gharika ilikuja ndio walianza kumlilia afungue mlango waingie.
Na obvious huenda walifanya hivyo kama ni huenda walilia tumfungulie, ikaikosekana.
Eh.
So maanake safina inasimamia ni ya mambo ya imani ndani ya nani?
Kristo.
Ndani ya Kristo.
Safina ni wokovu yani.
Ni wokovu. Haya, wakati wa Lutu pia. Lutu, Sodoma na Gomora, dhambi imefanyaje? Dhambi imekomaa viwango vya kuleta mauti. Mungu si alitumanisha ama kutumanisha?
Alitumaanisha
Msaada umekuja. Lutu peke yake ndiye alifanyaje?
okolewa.
Alipokea msaada. Na kujua huyu jamaa aliamini hao malaika, si unajua wakati watu walisema malaika sio waliingia kwa nyumba.
Eh.
Lutu akafunga mlango. Watu wakakuja, unajua hiyo inaaminiwa kwamba ilikuwa ni mji wa washerati, eh? Usinzi hiyo vitu kabisa.
Inaitwa sodomizers.
Hiyo ilikuwa imekomaa sana. Sasa jamaa wakafanyaje? Wakakuja kwa mlango wakasema, bwana bro, funguanga huu mlango bwana, tunataka hao jamaa wenye wamekuja kwa hii nyumba yako tupatie tulale na wao.
Ni wana wako
Na unajua ni wanaume na jamaa wanataka kulala na kina nani?
wanaume wenzao.
Mnaita ushoka ama kuna jina huwa linaitwa, eh?
Kwa Kizungu wanaita sodomy.
Hivyo ndio vitu walikuwa wanataka kufanya. Sasa kudhihirisha kwamba Lutu aliamini wakeni wake. Lutu alisema afadhali niwapatie binti zangu, lakini wakeni wangu wahifadhiwe. Maana angekuwa waamini angesema mati jipangeni huko nje.
Lakini inatufundisha kitu.
Yeah.
Mtu anaweza kuwa ni mwamini lakini bado ni mbinafsi.
Yeah.
Maana ukiangalia Lutu hakujali welfare ya watoto wake.
Hakujali watoto wake. Anasema afanyeje? Aeli apeane wao.
Lakini bado ni mwamini wa Injili.
Na ni mwamini. Nilisikia pastor fulani akisema usikae kama Kalutu kachinga sana. Kalutu kachinga sana kakaenda kakalewa pale, kakalewa. Unajua kalienda kalewanga. Ujue, ona, ujue kuna kitu watu hawaelewi. Mungu haokoi mara ngapi? Mungu anaokoa tu mara na milele. Lutu alipoamini tu malaika hao, unajua tayari nafikiri aliingia kwa watu wa imani. Ameingia kwa watu wa imani. So alipotoka hapo akaenda kwa nchi nyingine. Mke wake yeye alikufa, maana aliangalia nyuma. Yeye alipaki. Lakini wale waliokolewa si waliokolewa. So kutoka kwao mpaka waende, maanake hao wameokolewa na mauti. Ni vile ambavyo tunatolewa wapi? Mautini kuingia uzimani.
Uzimani.
So Lutu ameenda, watoto wake wakaona hakuna vijana. Wakasemaje? Sasa tupange. Baba tumtie pombe, alewe mpaka asijielewe, wewe uende naye wa kwanza akutie mimba. Na kweli wakafanya hivyo, mmoja akatiwa mimba. Wakafanya tena mwingine, jamaa akapewa pombe akakunywa mimba. So kuna mhubiri akawa anasema kanjamaa kalikuwa kachinga sana. Usipotee kama Kalutu ambao kalipotea, kaenda kakakunywa pombe, kakaenda na watoto wake kakasana wao. Lakini my friend, Lutu kwa watu wa imani, yeye ni msee wa imani.
Wa imani.
Lakini si alienda akakunywa.
Aliyempendeza Mungu kwa imani.
Lutu alimpendeza Mungu, lakini wewe unasema Kalutu kalienda akakunywa kakalala na watoto.
Kwa imani.
So Lutu alilala na watoto wake. So kulala na watoto wake kwa nini hakupoteza imani?
Ukisoma Waebrania, anasemanga ni watu waliopokea ripoti njema.
Yeah. Waebrania amezungumza jambo hili.
Verse 2.
Verse 2
Hebrews 11.
inasemaje?
Kuanzia verse 1, mimi niko na ya Kizungu.
Hebrews chapter 11 verse 1.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo
Ya mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyo maana.
onekana.
Kwa hiyo wasee wetu walishuhudiwa kwa imani tufika hapo.
Anasema walishuhudiwa.
Walishuhudiwa.
Ya Kizungu inasema for by it, yani faith, the elders obtained a good report. Yaani walipokea ushuhuda mzuri. Ya Kiswahili inafaa kuongezea ushuhuda mzuri. A good report. Kwa hiyo licha ya yote yenye walikuwa wanafanya, bado walipokea ushuhuda mzuri.
Second Peter chapter 2:7. Hebu tusomee usikie. Joshua soma hiyo usikie. Petro ametambua hapo Lutu.
Second Peter 2:7.
Yeah.
Waraka wa Petero wa pili 2:7. Akamwokoa Lutu. Nasema akamwokoa Lutu yule mwenye haki.
Lutu alikuwa mwenye
haki. Yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
Sasa wakati Petro anaandika mambo haya, si Petro anaandika wakati Lutu ametoka Sodoma mpaka ameenda kalala na watoto wake, si kweli? Si alisoma, lakini yeye aliona kwamba alilala na watoto wake, alikunywa. Yeye alimuona nani? Mwenye haki. So Lutu alikuwa mwenye haki. Ukisikia mhubiri anasema mahali Lutu kalipotea kachinga kabisa, mwambie ndugu, soma tu vizuri Biblia, Lutu ni mwenye haki. Tena sema kwa ujasiri. Akisema no no no, alafu mtafutie mfungulie, mwambie soma sasa.
Juu usemalo.
Ujui usemalo wewe. Lutu alikuwa mtu wa Mungu, wasee wa imani. So Mungu hatanganyi na hatubu wala hajuti. Yakobo 1:13, hiyo ndio ya mwisho. Yakobo 1:13. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye hamjaribu mtu. So Mungu hawezi kutumia uzoefu au hali mbaya ili kumjaribu mwanadamu. Haleluya. So kaa na tafsiri ya muktadha ya aya au maneno katika maandiko na uelewe maandiko yatakuwa hai kwako. Mwisho hapo. Leo tutafika pale, maana tutaendelea Jumapili ijayo. So kaa na tafsiri ya muktadha na ya haya au maneno katika maandiko na uelewe maandiko yatakuwa hai, hai kwako. Hautasumbukana yani. So tumefika mwisho.